Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa.
Mchezo mkubwa wa ligi kusoka Tanzania bara ambao tumetoka kutazama siku ya jana kutokea katika uwanja wa Azam Complex uliopo Chamazi jijini Dar es Salaam ni mtanange ambao uliweza kuikutanisha klabu ya soka ya Kagera Sugar dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club, mchezo ambao ulimalizika kwa klabu ya soka ya Yanga kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao ambalo lilipatikana katika kipindi cha pili kupitia kwa mchezaji anayofahamika kwa jina la Mudathir Yahya Abbas, ambapo bao hili aliweza kulifunga katika dakika ya 82 kutokana na pasi nzuri ambayo aliweza kuwekewa na mchezaji anayofahamika kwa jina la Stephane Aziz Ki, na Mudathir Yahya Abbas akaweza kuifanya klabu ya soka ya Yanga kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Lakini katika mchezo huo tunashuhudia katika dakika ya 88 kupitia kwa mchezaji Joseph Guede aliweza kufunga bao la pili, na bao hili liliweza kukataliwa na muamuzi wa kati kutokana na kwamba mshika kibendera namba 2 aliweza kunyosha kibendera na kusema kwamba Joseph Guede ambaye alifunga bao la pili alikuwa tayari ameshaotea. Lakini mara baada ya watu kujiridhisha, tunaona kwa upande mwingine Joseph Guede aliweza kunyimwa goli la halali kabisa, kwa sababu wakati mpira unapigwa, basi kwa upande mwingine Joseph Guede hakuwa katika mazingira ya kuotea na ilistahili kuwa goli halali na lingekuwa bao la pili kwa upande wa klabu ya soka Yanga Sports Club. Kwa hiyo kutoka kwa Osman Kazi, mzee wa kipenga cha mwisho, ameweza kulichambua goli lile. Hata marejeo ya video ukitazama unaona kabisa wakati Joseph Guede anafunga bao lile hakuwa katika eneo la kuotea kama mshika kibendera nambari 2 ambavyo aliweza kunyosha kibendera chake kuashiria Joseph Guede alikuwa ameotea. Kwa hiyo Yanga wameweza kudhulumiwa goli lao la halali kabisa katika mchezo dhidi ya Kagera Sugar. Kwa hiyo kama kungekuwa na VAR, basi kwa upande mwingine Yanga Sports Club wangefanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Kagera Sugar. Na tunashuhudia mara baada ya mchezo kumalizika, kwa upande mwingine tukio tata jingine ambalo lilitokea ni kuhusiana na kocha wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Hapa tukienda kumwongelea Miguel Gamondi, aliweza kuingia na kutaka kumfanyia fujo mshika kibendera namba 2. Kwa mujibu wa wachambuzi wengi na kwa mujibu wa Osman Kazi, kwa upande mwingine basi kocha yule mara baada ya kufanya fujo zile basi mwamuzi wa katikati angetakiwa kumpa kadi nyekundu kutokana na kosa la kwamba kocha alifanya fujo. Sasa kutokana na kitendo cha kocha wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club Miguel Gamondi kuweza kufanya fujo, basi kwa upande mwingine, kwa mujibu wa sheria inayosimamia mpira wa miguu nchini Tanzania, sheria kuhusu udhibiti wa makocha, sheria ya pili kifungu cha 2.1 inasema hivi: kocha akimshambulia mwamuzi, mchezaji au kiongozi yoyote kwa maeneo au vitendo kabla, wakati na baada ya mchezo atatozwa faini isiyopungua shilingi 500,000 mpaka 2,000,000 na kufungiwa mchezo isiyopungua 3 bila ya kujali adhabu yoyote ile itakayotolewa na mwamuzi kiwanjani. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine kocha wa klabu ya soka ya Yanga mara baada ya kamati ya saa 72 kukaa, basi moja kwa moja wanaweza kumfungia kocha huyu Miguel Gamondi na kumtoza faini kwa kosa la kutaka kumshambulia mwamuzi. Kwa hiyo hayo ndiyo matukio tata mawili ambayo yameweza kutokea katika mchezo wa Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Kagera Sugar, mchezo ambao Yanga waliweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Kwa hiyo tunashuhudia kwa upande mwingine, kutokana na kamati ile ya saa 72 ikienda kukaa, basi huenda kocha wa Yanga akapigwa rungu, lakini ndio hivyo, kwa upande mwingine Yanga watakuwa wamenyimwa bao lao, na sheria tunaona hairuhusu kama maamuzi yakishafanyika uwanjani na dakika 90 ni yale yale. Hebu anaona nafasi ya kwenda eneo la comment kwa kitendo cha waamuzi kuto kuchezesha vizuri ligi kuu Tanzania bara, nini kifanyike ili waamuzi waweze kuchezesha michezo vizuri? Tuambie katika comment section na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.